Walichomoa gari kama itakuwa sababu kama namna gani? Ombea sadaka hii, sasa tumara gari polepole. Ombea sadaka mama. Mama wetu aliyekuwa sub county pastor. Ombea pesa mara moja. Ndoa.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Angalia watumishi wako walikuwa sadaka mahali ambapo
Ndoa.
La Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amina. Asante.
Wewe ndiye Mungu wa nyumba ya Daudi. Hiki kikao naweka mikononi mwako. Hiki kikao ni ya Nairobi County. Bwana, wanataka kwenda ushuhuda, wewe uwe Mungu wao. Mabaya yale ambayo yanaweza kuwapata barabarani, Bwana utuondolee. Pepo mchafu ondoa. Shetani na mambo yako toa. Uwe mwenye barabara, uwe kwa waimbaji, uwe kwenye wapiga ngoma, uwe kwa wakupiga kelele. Bwana, wewe ukituongoza Bwana, tutakusifu wewe Bwana. Na kuomba kwa machache kwa jina la Yesu mkombozi wetu.
Olekele barumire bo batuli mukanisa. Olekele barumire.
Lakini
Maro, maro, haleluya, haleluya, kiremo mari maro. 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 Maro, maro,
Tutubu macho za watu, vidole za watu ambao wametangatanga, sema hao wakina nani na wanaenda wapi? Tutoke katika midomo ambazo zinatuletea vikwazo. Haleluya. Tutubu mambo mengi. Tumeingia mambo mengi mpaka tumepitia Mwenyezi Mungu, tutoke ndani yake. Haleluya. Tutubu kuchelewa. Oda inapotoka kwamba msifungue ibada, nyinyi mnaenda kupima ndoto, mnaenda kufungua ibada. Tutoke ndani ya kichwa gumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tutubu pepo la ufukara, pepo la umaskini ambaye anasema kwamba itakaa ndani ya nyumba za wana wa Israeli. Tukatae hiyo pepo na mambo yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tutubu. Sauti inasema kwamba wana wa Israeli, mbona mnaenda kwa nyumba za waganga, mnainamia miungu? Mungu wa Israeli anasema kwamba yeye halinganishi. Wewe ni mganga gani wewe unaenda kwake? Toka ndani yake sababu unajua. Haleluya. Bwana asifiwe. Vijana, hebu tutubu, sababu shetani amechukia kazi ambayo mnafanya. Mnafanya kazi nzuri na shetani anasema kwamba akiweka vidole anasema kwamba wacha tuone. Msiogope, nyinyi ni vijana, mna nguvu. Tutoke ndani ya pepo ambaye anasema kwamba wacha waonane na vijana. Tutoke ndani ya hiyo. Haleluya. Sauti inasema Waisraeli mtakuwa selfish. Wewe unapoomba, unapopiga magoti kuomba, wewe na familia yako tu. Bwana asifiwe. Inastahili maombi ya Israeli. Unapoomba popote ulipo, kumbuka kanisa lako, kumbuka viongozi wako, kumbuka makao makuu, viongozi walio juu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sababu baraka zinatoka pale katika Nineve.
Lakini tunapopiga magoti hatukumbuki kuombea mamlaka ya juu. Sababu mzee askofu mkuu anapotembea kwa hii barabara, masaa yake nyingi ni movement hapa na pale. So tusipomwombea, shetani amepanga ajali kwake. Tutubie askofu mkuu ajali. Watu wamejiandaa, wameplanda ajali mbele yake, tutaona kama yake.
Mtakatifu Mungu wa Israeli, maovu ya shetani ambaye anataka kukutumisha sababu nimechagua kuhubiri Injili, kutangaza neno lako. Shetani anasimama na Yesu Mungu anapanga maafa, anapanga ajali, anapanga mambo mabaya, roho za watu walioharibika. Yesu Bwana Mungu, nakutangaza kwako siku ya leo. Please, please, shetani zake. Please, please,
Haleluya. Na sisi wote tutubu ajali, sababu sauti inasema kwamba tuwa tunatubu tu wakati wa safari unaenda Kisumu, ninatubu tu ninapoenda Kakamega, ninatubu tu ninapoenda Mombasa. Lakini hujui ajali inaweza kupata tu ukitoka hapo kwenda Kayole, ajali inaweza kupata hapa hivyo kutoka hapo ukienda hapa jijini. So tubu pepo chafu, shetani amepanga ajali kwa nyumba za Israeli. Haleluya. Na utapigana na Mungu. Hatuwezi pigana na Roho Mtakatifu. Utajimaliza mwenyewe. Kuwa mnyenyekevu popote ulipo, kuwa mnyenyekevu na kila kitu unachotenda. Nyenyekea, vunjika. Roho wa Bwana atake control. Roho wa Bwana atuongoze. Hatuwezi ongoza Roho Mtakatifu. That's a lie. Bwana asifiwe. So tutatubu tu kugairi Roho wa Bwana. Neno linaposemekana unasema kwamba hiyo ni ya nani. Alafu unapotoka kiti inaanguka. Tunalaumu nani? Sababu Roho tayari alituambia. Tukagairi. Tutubu kichwa ngumu, kutozingatia Roho wa Bwana. Angel na fundi.
Si mimi ndiye aishiye.
Wachungaji. Treasurer, sema tu wachungaji.
Inua mkono tafadhali.
Na ndio wengi hata hatukuwaona hapa.
Pastor.
Raymond ilikuwa mzuri sana.
Inua mkono pastor, ndio nikuone. Inua.
Mama sub counties. Hebu simameni. Sikuona hata mmoja usiku. Raymond.
Hiyo ni 5,000. Sababu wako watano.
Haya. Hebu tuone Chief Ministers. Chief Ministers. Mitume. Just say hi. Unatoka wapi? Na tutoke historia, tutaki historia.
Mirembe wote. Miriam Juma, Embakasi Central.
Lelia. Lelia. Margaret Ojwang, Dagoretti North.
Jambo wote. Jambo jambo. Reverend Angelina Pundi, Naivasha Sub-County, Nakuru County. Hallelujah. Lelia. Mrembe duto. Mrembe gi mor. Tito Nyango, Western Sub-County.
Bwana asifiwe. Co-Chief Minister Grace Amani, North Rachuonyo.
Victor Uma, Embakasi North Sub-County.
Embakasi East, David Kibuli.
Akul Festus, Lang'ata Sub-County.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Reverend Justus Ochieng Makoha, Dagoretti South Sub County.
Basi Bwana asifiwe. Reverend Michael Ombima, Chief Minister Ruaraka Sub County, nasema wote karibuni. Mungu awe nanyi.
Haya, Chief Ministers. Raymond ilikuwa hatukuwaona hapa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu ukujua wewe ni headquarter. Simama tu. Ama kabla headquarter, hebu sa county kwanza. Headquarter kaa chini kwanza. County Nairobi. Ofisi za county. Ofisi za county. Sema huko. Tu ni wapi, kazi gani?
Bwana asifiwe.
Amen. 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 Jambo. Thank you. Lembe. Na kazi hatuioni. Next. Yeah.
Bwana asifiwe.
Yep. Amen.
Haleluya. Kwa majina ni Evans Ochieng, AD Nairobi County, idara ya vijana.
Thank you.
Niko tu na tangazo moja.
Baadaye, baadaye.
Okay.
Bwana asifiwe.
Tuendelee, tuendelee.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Co-Treasurer Lilian Ouma, barikiwe.
Thank you. Na ako wapi? Okay. Tuendelee.
Hallelujah. Malembe Israeli. Evangelism Nairobi County, David Kibuli.
Aba right reverend.
Ndio hiyo. Makofi. Tuendelee. Thank you.
Lelia. Lelia.
Hallelujah.
Dorcas Onyango, Karani Agenda, Nairobi County.
Thank you. Okay, headquarters. Headquarters, haraka haraka.
Bwana asifiwe. Waliofika wote katika mkutano wa leo tusalimiane katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi namshukuru Mungu umbali ametutoa, najua ya kwamba ni neema. Wacha tukamuinue tukamtukuze. Nilikuja hapa tangu wiki jana, nilikuwa na kazi kwa kijana yangu ambaye amekuwa akiishi hapa, lakini kwa sababu sikutaka apotee kama kondoo ambaye aliye hana mahali ambapo ataingia, nilimruhusu akaingia katika kanisa la Redeemed ambalo anashiriki ndani. Kwa wakati huu kijana anataka kufunga ndoa, na ni kwa sababu tumekuja kushirikiana pamoja naye, nikamfungue afanye kazi yake. Ndio maana nilikuwa hapa kwa muda wa wiki mzima, na nikaonelea kwamba siwezi kukosa kuingia kanisani tena. Nilikuwa katika kazi ya huduma ya Bwana ambayo imekuwa ni kazi ya elimu. Kwa hivyo nashukuru wale ambao tumekuwa nao katika darasa. Wacha tukaendelee tukatekeleze huduma ya Bwana. Sitawachosha kwa mengi. Mimi kwa majina naitwa Grace Amani, nikuwa Associate Director idara ya elimu. Mbarikiwe nyote.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Samuel Awaka, nikiwa Senior Administrator Youth and Sports Programs. Asante.
Haleluya. Kwa majina mimi naitwa Lukas Amuli nikiwa Organizing Secretary, Media Department Headquarter.
Thank you. Reverend Obima, ulisahau kazi yako. Kuna kazi uko naye headquarter?
Yes, naomba msamaha. Nimeanza kuzeeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina Reverend Michael Mbima, Organizing Secretary, idara ya mashamba, Inspectorate na mambo mengine. Bwana asifiwe. Pia member wa security kule International. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina Reverend Justus Ochieng Makoha, ni kuwa Treasurer wa Basic Education International. Mbarikiwe.
Ile yangu tena ambayo nawaambia hatukuwatakia mema.
Okay, Bwana asifiwe. Haleluya. Nafikiria umeelezwa. Masomo imeanza. Watu wamerudi class. Kuna sababu hapo mbele. Wachungaji hatuwaoni. Nina kuna wachungaji wangapi? Wawili. Only two. Chief ministers two. My friend, hapo mbele iko kivumbi. Rudi, kujeni class. Kujeni darasani. Malipo ni polepole. Iko class, iko shule mara mbili, iko shule ambayo mtumishi anaenda hapa Mathare namba 10 International School University. Kuna ile ambayo mwalimu anakuja pale ofisi Buruburu. Enroll yourself. Wachungaji tunawahitaji pale kwa class. Bwana asifiwe. Chief Ministers tunawahitaji pale kwa class. Na hakuna kubembelezwa hapo mbele. Haya, mimi naongea nikinyamaza. Bwana asifiwe. Vijana, ingieni class. Hiyo certificate, hiyo diploma itakusaidia hapo kesho. It's a help to you. Itasaidia zaidi. So msikae bila kuongeza masomo. Uzee, hakuna masomo kwa uzee. Kuna makoani nasikia mtu wa 70 years anafanya degree, masters. Ni koani.
Kuna mtu wa 70 years hapa, isipokuwa kwa makuhani tuachane nao. Kuna mtu wa 70 years hapa? So tuangalie tafadhali. Okay, Bwana asifiwe. Haleluya. Nitatangaza tu jambo moja. Makuhani tutawapata nafasi baadaye tukienda kumaliza, watasalamia kutubariki na kutufungia mkutano. Bwana asifiwe. Nitatangaza jambo moja, na hii inaenda kwa wachungaji pamoja na chief ministers. Ni kwamba mkutano unapotangazwa ya kwamba mfanye jambo fulani, na labda chief minister ako busy, ame delegate duties to the pastor. Pastor leo sababu umepewa mkutano na mwambie ufanye jambo fulani, wewe unaingia kwa mambo yako, ile kazi ambayo ulikuwa ufanye inalala. So sisi tunafesiana tuna chief, nini imefanyika? So kazi ambayo imetangazwa, tafadhali tuzingatie kazi kwanza, alafu tuingie kwa ratiba zetu. Bwana asifiwe. Nafikiria tunaelewana wachungaji pamoja na chief ministers. Tuzingatie program imesema nini. You postpone today, the next Sunday inakuwa kwamba kazi ni mara tatu. Hautaweza. Zingatia ile kazi ambayo umepewa siku hiyo, malizana nayo. Makarani katika sub counties, katika assemblies, fedha za ofisi wachie ofisi, remit pesa za ofisi kwa clerk. Msiingize pesa ambazo zinachoma mnaingiza kuenda kuwekwa kwa biashara, biashara itaanguka. Tafadhali members wakileta registration, members wakiingiza pesa ambazo zinastahili kuingia kwa ofisi, tafadhali pesa ingie kwa clerk direct. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo lingine nitaongelea juu ya makohani. Tuko na makohani hapa Nairobi. Please make use ya hawa makohani wakati tuko nao. Mwana Royo hapa si wa Maringo. Mwana Roy anastahili kutembea ama kuitwa kwa kila assembly ama kila sub county Nairobi. Make use of them. Wana mafunzo mazuri kabisa. So chief ministers, tumieni hawa makohani. Kuna mambo labda huwezi fundisha kwa sub county yako, kuna mambo huwezi fundisha labda kwa assembly yako, tumia hawa makohani. Bwana asifiwe. Make use of them wakati tuko nao. Haleluya. Jambo la mwisho nikimalizia, kuna kazi ambayo ilikuwa tufanye Jumapili iliyopita. So chief ministers, mnione, nilikuwa najua hukufanya au kukamilisha hizo balance niletewe saa hii. Hapana, mnajijua. Mniletee balance hata kama ilikuwa 200, hiyo ilikuwa ya hapa ya hiyo kazi. So submit the balances. Kuna wale hata hakuguza hata ndururu, sitaki kutaja, you know yourself. Nikimalizia yangu ni kusema shukrani kwa wale ambao mmelala hapa usiku, mmefanya kazi bora. Tusiwe kwamba usiku ni matanga tu, wacha pia usiku tutumie kwa kazi ya maendeleo. Bwana asifiwe. Vijana Mmefanya kazi bora, kazi mzuri, mkisaidiana na wazee ambao tumekuwa pamoja na viongozi ambao wamekuwa hapa. That's I say congratulations. Bwana asifiwe. Viongozi ambao mmeamua kulala, laleni tu, we are not in down. Bwana asifiwe. Wacha vijana wanapoitana tuwasaidie. Wamama wanapoitana tuwasaidie. Wachungaji wakiitana wana mradi tutoke tuwasaidie. Ma chief ministers wakiwa na mradi tujitokeze tuwasaidie. And Nairobi to move. Bwana asifiwe. Hallelujah. Rent. Tafadhali kabla hatujapata yetu, hebu tushikakamue wachungaji upande wa rent. Hatutaki kupambana na ule mwanaume. So wakati clerk anapoitana mambo ya rent, onana naye mara moja. Watu wa Jerusalem wako hapa? Member wa Jerusalem yuko? Nafikiria Jerusalem waambiwe tu waingie kwa assembly zingine, sababu from today hatutatambua Jerusalem iko. Wacha waingie assembly zote ambazo ziko karibu. Mchungaji ambaye alikuwa pale wacha arudi kwa ofisi, tutamtafutia mahali. Bwana asifiwe. Sababu sio vizuri tunaenda 1 year plus bila kuona Jerusalem iko wapi. So waingie tu kwa assembly zingine tujue hatuna Jerusalem. Watu wa Ufunuo mko hapa? Ufunuo. Kama Ufunuo iko hapa, hebu simameni. Hakuna Ufunuo. Chief, wameenda wote, wameenda Makueni wote? Ama una habari? Okay, Bwana asifiwe. Ufunuo nafikiria viongozi itabidi tukanyange pale tujue shida iko wapi, because siwaoni vizuri. Because miradi ambayo tunafanya hatuwaoni. So nafikiria.
Songeni, songeni.
Asante. Asante chief, asante pastor. Barikiwe. Mwende mkumbuke nao siku ile mlikuwa namba 3 kwa harambee. Barikiwe. Namba 2 ni Mathare ambao wametoa shilingi 15,300. Pastor wa Mathare,
Pastor ako wapi? Chief Minister.
ama chief ako wapi?
Chief.
Wacha nilete Koani mwana wa Roy apeane zawadi ya namba 3. Namba 2, sorry, namba 2.
Chief Minister ako hapo. Mama Simplice uko hapo?
Haya, salimia, salimia.
Haleluya. Haleluya. Nawasalimu madhabahu katika jina la Yesu. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya Harambee. Haleluya. Mrembe ya Harambee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Valerie Atieno. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambaye imefanyika leo. Haleluya. Haleluya. Ni hayo tu. Mungu wa Israeli awabariki.
Basi uende uunge mkono.
Basi Bwana asifiwe. Madhabahu ya Bwana, mjambo. Jambo zaidi. Kanisa wote kwa jumla, mjambo. Mbarikiwe sana Kolodera.
Basi nachukua hii fursa kupeana hii zawadi kwa ajili ya kanisa ya Mathare ambao wamefanya kazi kwa bidii, na hakika chairman, ningependa mara nyingine tutaenda na pasenti. Sawa, nimeona watu wengine wametoa 300, wengine wametoa 20, 50, wakati wengine wametoa the correct figure. Tutafuata pasenti mara nyingine. Mungu awabariki sana kwa hiyo zawadi. Sigalagala, sigalagala. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Waliobuka na ushindi siku ya leo, na nashukuru Mwenyezi Mungu. Patron, niliambia watu wa Ngei wasipokuwa namba 1 na resign kama chairman wa mwenyekiti wa ujenzi. Pastor, asante, hujanileta down. Pastor kuja, chifu yuko, pastor kuja. Kama kuna mama kijiji akuje. Ngei umeibuka ushindi na shilingi 20,200.
Makofi, makofi matatu mazito.
Wacha nilete Koani Ajejo ili apeane zawadi ya namba 1.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, watumishi wa Bwana Wangei, umefanya kazi ya maana, kazi ya Mungu, na napenda sana msalamie watu wetu, makuhani wako hapa, ma chief ministers, ma pastors, mahubiri wako hapa. Tuanze na wewe mama.
Haleluya. Haleluya. Owani chief ministers, pastors, viongozi duto ni mrembe. Mrembe kendo, mrembe gi mor. Haleluya. Haleluya. Moso chokruok duto ni mrembe. Mrembe kendo, mrembe gi mor. Hata mimi pia narudishia Mwenyezi Mungu shukrani.
Mambo imefanyika siku ya leo. Haleluya. Narudishia watu wa Ngei shukrani sana. Next round ikuwe round figure 40. Haleluya. Haleluya. Mungu abariki.
Bwana Yesu na asifiwe. Viongozi wako madhabahu katika Yesu mirembe, mirembe ya Kristo, mirembe ya furaha. Kanisa kwa jumla mirembe. Mirembe ya furaha. Mirembe ya Kristo. God is good. Narudishia Mwenyezi Mungu shukrani sababu pasipo yeye hatujui. Sababu uwezo wake ndio maana tumefanya. Penda sema amen. Penda sema amen. Hata wewe furahia sababu zawadi tumepata. Kuna wengine walikuwa wamekosa viti, lakini sasa tumepata viti zimeongezeka hapa. Penda sema amen. Penda sema amen. Next time viongozi mlete ingine zaidi. Hata sio kiti, hata mattress. Kuna wengine hapa tuna mattress. Hata nini ya kujifunika blanketi. Kuna wengine hapa hatuna blanketi. So mkifanya vitu kama hizi itatupa motisha na pesa zitatoka. Si mubarikiwe.
Basi nachukua fursa hii ya kupeana zawadi kwa watu ya Ngei kwa kuvuka na uzidi ya namba 1. Ndiyo hii. Mpigia wa makofi mazuri. Tena makofi. Asante sana.
Asante. Hesabu ya maassembly. Hesabu ya maassembly. Pole watu Ufunuo, sijasoma pesa yao. Walikuwa wanatuma pesa wakatuma pesa wrong number. So siwezi hesabu mpaka ingie.